Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi? I hope uko poa kabisa, upo good kabisa. Yes, sisi wajibu wetu ni kuletea stories zote ambazo zinazidi kufanya vizuri na kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii na kuhakikisha tunakujuza ili upate kuenjoy kabisa, upate kuhappy. So katika story kubwa ambayo tunao katika siku hii ya leo ambao tunaenda kusogezea mezani, so nyingine tena ni ya mwanamuziki mkubwa kabisa Simba Diamond Platnumz pamoja na Mr Blue ambao wametoa ngoma yao kali ambayo inaenda kwa jina la Mapozi. Ngoma kali kabisa ambayo mpaka sasa hivi inazidi kufanya vizuri, kizidi kuhit kwenye mitandao ya kijamii, hasa ukizungumzia mtandao wa YouTube mpaka sasa hivi ina wafuasi wengi sana ambao wameweza kuitizama, lakini pia ukiangalia kwenye social media zingine huko TikTok like Instagram huko inazidi kufanya vizuri kinoma noma. Ukiangalia ubunifu mkubwa ambao wameweza kutumia katika nyimbo hii, wametumia ubunifu mkubwa sana, ndio maana nyimbo hii inazidi kuhit na inazidi kufanya vizuri. Ina muda mdogo tu, lakini watu ambao wameweza kuitizama, wameweza kulike, kucomment, kushare ni wengi ambao wameweza kuikubali sana kutokana na ubunifu mkubwa sana ambao Diamond ameweza kufanya pamoja na Mr Blue katika nyimbo hiyo. Nyimbo hii mpaka sasa hivi kiufupi kabisa ni haina muda mrefu tokea ipostiwe. Nyimbo ya kwanza kabisa ambayo walianza kuposti ilikuwa ni audio ambao mpaka sasa hivi na wiki 2, lakini ina viewers ambao wameweza kuitizama milioni 3.1 milioni viewers hawa wameweza kuitizama ndani ya wiki 2 tu. Tunaona kwamba jinsi gani audio hii imeweza kukimbiza kinoma noma, yani imeweza kufanya vizuri, lakini pia wafuasi wengi wameweza kuitizama, kuiangalia, kufuatilia, wakipenda sana ubunifu mkubwa ambao wasanii hao wameweza kufanya. Lakini pia ngoma kabisa yao hii hii ambayo wameweza kufanyia video yake sasa, hii ni audio, lakini video kama video yenyewe mpaka sasa hivi ina siku 4 tu, 4 days ambao mpaka sasa hivi katika siku 4 ina viewers milioni 2.5 milioni ambao wameweza kuitizama katika mtandao wa YouTube. Tunaona kwamba ni watu wengi ambao wameweza kutizama, wamekubali kinoma noma jinsi ambavyo Diamond pamoja na Mr Blue ubunifu ambao wameweza kutumia katika nyimbo yao hii, wametumia utundu fulani hivi amazing. Kiukweli wasanii hawa wanajua sana kwenye game la muziki, wanafanya vizuri, lakini pia katika nyimbo hii jinsi ubunifu waliotumia katika nyimbo hii wewe mwenyewe utapenda. Sasa hivi kila kona, kila mtaa ukipita utasikia tu nyimbo ya Mapozi inapigwa kinoma yani. Na hivi ukichukulia huu ni msimu wa Valentine Day, wapenda nao, ndio nyimbo hii inazidi kuhiti kufanya vizuri. Kila kona upita unasikia tu ngoma inapigwa ya Mapozi, jinsi ambavyo wameimba, jinsi ambavyo ujumbe wameupangilia katika nyimbo hiyo, ndio maana inazidi kuhiti na mashabiki pia wameweza kuipokea kwa wito mkubwa sana kutokana na kitu fulani hivi cha kiufundi ambacho wameweza kukiona katika nyimbo hii, ambavyo tunaona ufundi ambao na ubunifu mkubwa ambao Diamond pamoja na Mr Blue wameweza kutumia katika nyimbo hiyo. Ndio maana mashabiki wameweza kuipokea kwa wito mkubwa sana, kwa sababu wameweza kuvutiwa sana kwa kitu fulani amazing ambacho wameweza kukifanya katika nyimbo hiyo, na ndio maana mpaka sasa hivi inazidi kuhit na kufanya vizuri, lakini mpaka kwenye mtandao wa YouTube inazidi kukimbiza kinoma noma katika nyimbo ambazo zinakimbiza, so huwezi kusahau kuitaja nyimbo ya Mapozi ya Diamond pamoja na Mr Blue. Ukiangalia kiufupi tu kwamba Diamond ni msanii wa kitambo hicho, lakini Mr Blue ni msanii wa kitambo kinoma yani. Ukiangalia wasanii wengine ambao walikuwa na hit sana kipindi hicho pamoja na Mr Blue, wengine kwenye game sasa hivi wamepotea, lakini yeye mpaka sasa hivi bado yupo, na hii ni kutokana kwamba yeye ni msanii ambaye ana ubunifu, anajua kuandika mashairi, anajua kuimba, na ndio maana kwenye game la muziki hajapotea, na ndio maana mpaka sasa hivi wasanii wakubwa bado wanafanya naye collab, wanaimba naye, bila kusahau kabisa nyimbo hii ya Mapozi Mr Blue ameweza kuimba na Diamond, ni kwa sababu Mondi anatambua umuhimu wa Mr Blue na anatambua kipaji chake jinsi kilivyo kikubwa, na ndio maana wameweza kuimba wote, ni kwa sababu anatambua kwamba Mr Blue ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa sana, ndio maana wameweza kuimba nyimbo hii pamoja kabisa kama collab, nyimbo hii ya Mapozi. Na ngoma hii pia imeweza kwenda mjini na imepokelewa kabisa, ni watu wengi wameweza kuipenda, ndio maana watu wengi wamelike, wamecomment, wameshare, huku wakiwapongeza kwa vitu vikubwa ambavyo wameweza kuvifanya, vitu vya ubunifu mkubwa kwenye nyimbo yao hii ya Mapozi, jinsi ambavyo wameweza kuweka vitu vizuri amazing. Lakini kingine pia Diamond ni msanii ambaye ana nyota kubwa sana, na ndio maana akajiita Diamond Platnumz, yani madini yanayopatikana chini ya kina cha kirefu cha ardhi. Diamond na jina lake kabisa na kazi zake za kimuziki vinaendana. Diamond ni maana yake madini yanayopatikana chini ya kina kirefu cha ardhi. Lakini pia Diamond ukimwangalia yeye jinsi ambavyo alivyo, ubunifu wake wa kimuziki, kipaji chake jinsi kilivyo, ni msanii ambaye ana ubunifu mkubwa sana, ndio maana kwenye game hajawahi kupotea. Wengine wanaweza kumsema vibaya, lakini ndio hivyo, kwenye game la muziki yuko vizuri. Ni mwanamuziki ambaye anajua kuandika mashairi, anajua kuimba, lakini pia anajua kucheza, lakini pia akivaa mavazi anamtoa, yanampendeza. So vitu vyote hivi anavyovifanya ndio maana vinawafanya mashabiki.
Wanaendelea kumpenda na hajawahi kuchuja kwenye game la muziki, muda wote yeye anang'ara tu, hajawahi kuchuja. Na yeye akitoa nyimbo yote ile, hata kama wewe utaiona ni mbaya, lakini bado mashabiki wataipokea kwa wito mkubwa sana na wataipenda. Na hii ni kutokana na yeye ubunifu wake jinsi ulivyo mkubwa, jinsi ambavyo amejiweka mazoea na watu, mashabiki zake wamemzoea, ubunifu mkubwa ambao amekuwa akiutumia. Kwa hiyo ni msanii ambaye ana ubunifu mkubwa sana kwenye game la muziki, na ndio maana nyota yake haijawahi kufifia hata kidogo. Diamond Platnumz, Simba huyu ambaye anafanya vizuri, lakini sio kwamba anakubalika tu Tanzania tu, duniani huko wanamkubali, wanampenda, na ndio maana ameweza kufanya collab na wasanii wakubwa kabisa kidunia. Kwa hiyo ni yeye ni msanii ambaye kwa kifupi kwamba ana ubunifu mkubwa, hasa kipaji chake kikubwa ambacho anacho na anakitumia vizuri, lakini pia anatumia ubunifu mkubwa, ndio maana kwenye game yupo hapo na bado anazidi kuwasha moto na mashabiki bado anazidi kukubali moto wake ambao anazidi kuwasha, hasa katika nyimbo hii ya Mapozi ya kwake pamoja na Mr Blue ambaye imeweza kufanya vizuri, hasa ukichukulia msimu huu wa Valentine Days, na nyimbo hiyo pia ujumbe waweza kuandika humo ni kusema pia na mapenzi, so ndio maana inazidi kuhit sana, kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwenye mtandao wa YouTube inazidi kufanya vizuri sana kutrendi, na ni kutoka tu na ubunifu mkubwa ambao wameweza kufanya katika nyimbo hii Diamond pamoja na Mr Blue. Wewe nyimbo hii unaipa asilimia ngapi au unawapongeza kwa asilimia ngapi kutokana na ubunifu huu ambao wameweza kufanya Diamond pamoja na Mr Blue? Wewe unapa asilimia ngapi? Tuma comment yako hapo nasi tutaipitia, lakini kumbusha tu kama huja subscribe usituendelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote endelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu. Ukifanya hivyo utakuwa bonge la mwamba. Shukran.